السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال جل جلال: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. كذلك وقال جل جلال: المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات عند ربك ثوابا وخير أملا. كذلك أما الحديث عند الإمام بخاري من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت وصوم رمضان كما جاء في الحديث أو كما قال عليه الصلاة والسلام. كذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: القيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Ndugu zangu wapenzi watukufu, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuja kufanya juhudi ya kutuonyesha njia ya mafanikio yetu. Katumia nidhamu yake ya maisha yote, nidhamu yake ya maisha yake yote, mali zake, wakati wake, akili yake, elimu yake, kila kitu chake. Na aliamua kujikata na dunia, kujikata na starehe ambayo sisi tunaikimbilia, yeye aliiacha. Aliiacha kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuwaokoa watoto wake, kuwaokoa wafuasi wake kwa ujumla. Aliamua kujikata na starehe ya dunia ili atunusuru sisi tusalimike. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, tunataka tuzungumzie makusudio ya kuletwa mwanadamu duniani. Makusudio ya kuletwa mwanadamu duniani. Kuna utofauti wa makusudio ya kuumbwa mwanadamu na kuletwa mwanadamu duniani. Hili swali ukiuliza wengi, yapi malengo ya kuletwa mwanadamu duniani? Jawabu anakupa la kuumbwa mwanadamu. Yaani kama mtu unafika unamwambia asalamu alaykum, anasema naitwa Abdillahi. Leo namsalimia, jawabu inatoka anajitambulisha. Kwa hiyo ni majibu tofauti. Yapi malengo ya kuletwa mwanadamu duniani? Anakupa malengo ya kuumbwa nani? Mwanadamu. Sasa kuna malengo ya kuumbwa na kuna malengo ya kuletwa mwanadamu duniani. Ama malengo ya kuumbwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala binadamu, lengo ni kuniabudu. Kwa malengo ya kuumbwa ni kufanya ibada. Sasa mwanadamu kaumbiwa wapi? Sikaumbiwa mbinguni kule. Kwani huko Palibanana sana paka pakakosekana uwanja wa kufanyia ibada. Kwa nini kaletwa hapa? Hii ndio tunaitafuta nukta yetu. Sio kwa nini kaumbwa. Kaumbwa kwa ajili ya ibada. Malaika wako mbinguni wafanze ibada. Ibilisi naye alikuwa kule kule, alikuwa akifanya ibada. Sasa kwa nini akaja kuchomolewa mwanadamu kule akaletwa hapa? Ipi sababu? Malengo ndio tunayataka. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, alianza kwanza kuziumba roho kabla ya kuumba viwiliwili. Alianza roho kabla ya bodi. Aliziumba roho kisha akakaa muda mrefu sana. Baada ya kuziumba roho, alizirudisha katika hazina yake kwa muda mrefu sana. Allah akasema, hal ata ala al-insan hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Ukapita muda mrefu sana, dahari, muda mrefu sana, mwanadamu amehifadhika huko, lakini akiwa mwanadamu roho hataji mwanadamu, lam yakun shay'an madhkura, hataji mwanadamu kama atakuja hapa. Yani neno mwanadamu likakatika kabisa, muda mrefu kahifadhika. Kisha Allah akaja kuzikusanya zile roho akazihudhurisha mbele yake, kisha akaziuliza swali roho zote za wanadamu, akaziuliza alastu birabbikum, yani maana yake kwa kwamba nani Mola wenu? Je, mimi sikuwa Mola wenu? Yani man rabbukum, nani Mola wenu? Imetumika rabbu, haikuja man huwa Allah, ni nani Allah? Imekuja rabbu. Wanasema katika tauhid, yani mwanadamu alianza kuulizwa tauhidu rububia kabla ya tauhidu al-uluhiyya. Nani Mola wenu? Mola manake rabbu, manake mlezi anayeiendesha nizamu ya dunia, anayekontrol dunia, anayezikontrol nafsi, anayekontrol viumbe. Ni nani anayeyafanya haya? Kipindi roho zinaulizwa, hapakuwepo pembeni na kitu kinachoitwa nyumba au shamba au gari, duka, mke wala mtoto. Hivi vitu havikuwepo. Kwa hiyo hakuna vishawishi vyovyote vinamfanya mwanadamu avielekee. Hakuna mzimu wala Freemason wala sijui ni nini kinyamkela hii ni shetani shetani, hakuna chochote. Basi alidhihirika mbele yao ni Mola tu, walisema qalu bala, wakasema of course hakuna mwingine ila ni wewe. Roho zilivyojibu hivyo zikarudishwa basi katika hazina. Kwanza Allah akaendelea kuziambia pale, kamateni hilo jambo mliozungumza, shikeni hivyo hivyo, muwe mashahidi juu ya nafsi zenu kwa hii kauli mliozungumza, msije baadaye mkabadilika mkaanza kusema tulighafilika. Kamateni hapa, kama mimi kweli ndio Mola naendesha nizamu zote, basi kamateni hapa. Zikarudishwa katika hazina. Ukapita ndio pale hal ata alal insanu hinu min ad-dahri, muda mrefu ukapita pale wako kule. Sasa Allah akaja kufanya maamuzi, akawakusanya malaika, sio wanadamu tena, akawakusanya malaika, anawapa habari, sio anaomba ushauri. Sasa na siku ishafikia, mimi nataka nilete katika kiumbe mwanadamu katika mgongo nini, inni ja'ilu fil ardhi, nataka nimfanye katika ardhi hii nani? Khalifa. Nataka nimlete hapa kwenye ardhi. Yuko mbinguni, anataka aletwe ardhini. Sababu yake ni nini? Ila ajue huko ardhini anaenda kwa jambo moja tu, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj nabtalihi, Jambo ambalo tunampeleka kule, tunaenda kumtia katika majaribio. Majaribio ya nini? Ya hili jambo hili aliyosema kuwa mimi ndio Mola. Hili hili tu jambo moja hili. Hili hili tu nampeleka kule nikamtihani kwa hili hili. Panafahamika vizuri eh? Naam. Nampeleka nikamtihani kwa hili hili. Sawa, sijui huko ataenda kufanya ndio akamwage damu akafanya, lakini nampeleka kwa hili. Basi akafanya maamuzi. Kwa hiyo sasa alipotoa amri kabla hajamleta mwanadamu duniani kwenye ardhi hii, Allah akaja kuiandaa ardhi. Yaani kama vile wanafunzi wanaelewa leo siku ya mtihani, ina maana walimu huko watafanya kazi kuandaa nini? Kuandaa mtihani ambao mwanafunzi anaenda amekaa huku yuko nyumbani anaambiwa Ijumaa mitihani itaanza. Kwa hiyo walimu siku hizi za maandalizi wanafunzi washatangaziwa wanauandaa nini? Mtihani, na wanafunzi wanajiandaa kwa ajili ya nini? Naam. Kwa hiyo wakarudishwa basi, baada ya kupewa taarifa malaika wakarejeshwa kidogo pale. Na wale wanadamu hawajaletwa duniani, Allah akafanya maandalizi ya kuandaa nini katika chumba cha nini? Ad-dunya huwa darul imtihani. Dunia ni nyumba ya mtihani, sio nyumba ya kuja kustarehe, ni nyumba ya mtihani. Yote maswaibu yanayokufika ni mtihani, lolote litakalokufika ni mtihani. Ukijiona shekhe unakuwa tajiri ni mtihani, afya yako ni nzuri ni mtihani. Hakuna kitu ambacho kitakupitikia sio mtihani. Ukiona umefaulu shule ni mtihani, ukiona umefaulu masomo ya dini ni mtihani. Hakuna kitakachopitika mbele yako kisiwe mtihani. Lakini itakiwa ujue tu nitafaulu vipi. Mtu akiona leo ana mali nyingi anajua anapendwa na Allah, hayupo kwenye mtihani. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi. Mada imeanzaje? Fa amma al-insanu idha mabtalahu, ama mwanadamu pale pindipo tunapomtihani, fa akramahu, tukamkirimu, manake tukampa mali, tukamneemesha neema mbalimbali. Kumbe yeye huku mwishoni anasema rabbi akraman, Mola amefanyaje? Lakini Mola huku mwanzo anasema mimi nimemfanyaje? Panafahamika uzuri eh? Nyumba ya mtihani, hujui tunatianiwa vipi. Utasema yule aliyelala kitandani anatianiwa, mimi napeta tunaenda kazini. Upo kwenye mtihani. Utasema maskini anatianiwa, mimi tajiri tianiwe nini? Upo kwenye mtihani. Panafahamika uzuri. Allah tufahamishe zaidi. Kwa hiyo Allah akaja kuandaa mazingira ya mtihani katika dunia. Aliandaje? Akasema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyukum ahsanu amala. Akasema kwa hakika sisi sasa anaenda za kufanya maandalizi. Tumeshaenda kuifanyia maandalizi ya dunia kwa kuifanyaje? Kwa kuipamba, kuiwekea vitu vitakuja kumshawishi mwanadamu kama ndio mtihani. Tena akasema kabisa lengo la kuipamba dunia zinatan laha, nimeiwekea mapambo ya aina mbalimbali. Lengo ni nini? Linabluwahum, na kuja kuwajaribu kwa hivyo vitu. Kati yao nani atakayefanya vizuri? Nani atakayefaulu? Panafahamika eh? Palipoandaliwa ndio zikaanza karne na karne kuletwa sasa. Nyumati kwa nyumati zinaletwa kwa awamu. Kila awamu inakuja, kila awamu inakuja. Mwisho ndio kafikia ummati Muhammad. Ulivyofikia huu umma sasa, Allah akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal asri, wal asri, na hapa kwa zama zako za mwisho hizi, kwa dahari hii ya mwisho, na kuapia katika nyakati za mwisho hizi.
Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala akasema, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi, laiti Allah asingitelemsha hoja kwa viumbe vyake, illa hadhihi sura, ila sura hii tu peke yake, lakafatuhum, ingewatosheleza. Sura hii peke yake ingetosheleza, asingitelemsha sura nyingine kutufahamisha hili hili hili, yani hii peke yake wal asri, anasema ingetosheleza. Kwa sababu gani? Wal asri imekuja kueleza, kubainisha huo mtihani anaokabiliwa nao mwanadamu na kadhalika, ikatoa na nini na majibu yake. Kwa lengo la mwanadamu kaletwa kwa ajili ya mtihani, na majawabu ya mtihani huo Allah kayafunga kwenye nini? Wal asri, majawabu yake. Sasa lakini ndio hivyo Qur'ani sasa kama haieleweki utaelewa? Tafeli. Hata ukienda Misri kusoma unafikia kufeli tu, mpaka uweze kuelewa Qur'an. Na Qur'ani haieleweki maana ina password, inahitaji funguo. Sawa? Kwa nini al-Imam Shafi'i akasema ingetosheleza hii sura? Kwa sababu sura hii imebainisha mtihani unaomkabili mwanadamu. Mwanadamu anakabiliwa na maadui wa aina ngapi ambao wamedhihirishwa na Allah ndani ya Qur'ani. Qur'ani imekuja kuchambua tu al-asri. Sawa eh? Qur'ani imekuja kuchambua wal-asri. Hii yote Qur'ani imekuja kuichambua wal-asri. Wal-asri ndio lengo la kuja mwanadamu. Kwa nini wanadamu wote? Kwanza akasema la fi khusri, wanadamu wote wataangamia, wote. Wote watakuwa katika hasara na kuangamia. Sababu yake nini? Akasema mtihani wa kwanza, ndio maana Allah akasema lazima wote kwanza kahukumu. Huo mtihani Allah aliyouandaa hakuna mwanadamu, manake hakuna atakayeweza kufanyaje? Kusalimika, kuushinda. Yani alivyouandaa Allah kuushinda, ila atakayefuata majibu haya anayotoa huyo ndio atafaulu. Ila kama kila mwanadamu akajiona mjanja lazima afeli, awe atakapokuwa. Hukumu imetoka kwa wanadamu wote, ila watakaofuata utaratibu huu. Kwa hiyo wewe ukiwa shekhe ukatafuta utaratibu wako umekwenda, ukiwa nani ukatafuta utaratibu wako umekwenda, mpaka atakayefuata utaratibu huu, majawabu ambayo Allah ameyatoa, atakayeshikamana nayo amefaulu. Kwa sababu gani? Mitihani hiyo ni mitihani nyeti. Mtihani wa kwanza Allah akauweka kwa mwanadamu mwenyewe, akaufungamanisha na mwanadamu mwenyewe, nao sio mwingine, ni mtihani wa nafsi. Adui wa kwanza wa mwanadamu ni nani? Nafsi. Allah akaiweka nafsi katika moyo wa mwanadamu, akamwambia huyu utatembea naye, utalala naye, utaamka naye, popote upo mbele ya watu uko naye, uko peke yako uko naye. Haya, kabiliana na huyu mzee. Ukimshinda huyu umekwenda janna. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ukimshinda huyu umefaulu. Kwa hakika nafsi, mimi ni Allah katika kuelezea habari zake ndani ya Qur'ani, kila jambo ameliapia kulipa nini? Uzito. Kuna mambo ameyapia kiapo kimoja, kuna mambo ameyapia viapo viwili, kuna mambo ameyapia viapo vitatu, lakini nafsi aliyapia viapo 8. Nafsi akaiapia viapo 8 nafsi. Na huu ndio first mtihani wa kwanza wa nafsi. Ukifaulu kwenye nafsi umefaulu. Adui namba 2 wa huyu mwanadamu atakayekuja kutihaniwa ndio dunia na vitu vyake. Dunia, inna jahannama ala al-ardi zinatan laha, hakika hii ardhi tumeiwekea mapambo, linabluwahum, ni mtihani wa mwanadamu. Mtihani wa pili, vitu vya dunia, dunia na vitu vyake.
Na Allah akasema pale napo ukifeli motoni, ukifaulu janna. Fahamika uzuri. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa inna, huyu amefeli amefaulu, aliathiriwa na dunia amekwenda na maji. Leo umma upo katika kingo za, yani unaogelea maji yamewafika, umma umefikwa na maji ya shingo twasema. Wakatoka kule mabaharia wameandaliwa kuja kuokoa umma. Yani umma umezama katika vitu, kama Mtume alivyomwambia Abu Dharr Ghifari, akamwambia jaddidu safina fa inna al-bahrun amiq, imarisha safina yako, hakika kina cha bahari ni kirefu, ukizama utoki, kitakusukuma huko. Sasa wanatoka wanachuoni huko, wanakuja kufikia na wenyewe kichwa kichwa katika vitu vya kidunia. Nani atakayemuokoa mwenzake? Mtihani wa pili ni nini? Na nini? Na vitu vyake. Mtihani wa kwanza tumesema ni nini? Na nini? Tamkeni vizuri. Nafsi na nini? Na vishawishi vyake. Mtihani wa pili nini? Na nini? Na vitu vyake. Mtihani wa tatu ni mtihani wa Ibilisi mwenyewe. Sasa bwana mkubwa mwenyewe ambaye atakuja kuwa control nyinyi kuvielekea hivyo. Yeye atakuja kummiliki nafsi, alafu huyu nafsi aanze kumshawishi kuhusu dunia ili apate vitu vya kudunia. Wewe uwa, iba, dhulumu, yani yeye kazi yake ni kuja kummiliki hiyo nafsi. Sasa Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, je, mimi sikutoa agizo? Hebu waambie, wafikishie watu wako, sikutoa agizo kwa kwamba ya bun Adam, enyi wanadamu, la ta'budu shaitani, msimwabudu nani? Innahu lakum, haiya kwenu nyinyi ni nani? Kwa hiyo adui watatu ni nani? Alafu Allah akamwambia Mtume, walaqad adalla minkum jibilan kathiran afalam takunu, hakika kumbukeni kwa kwamba kazipoteza karne na karne, nyumati kwa nyumati, kaziangamiza, kazipoteza huyu bwana huyu. Kwa hiyo waambie watambue, inna shaitani lakum aduwu fattakhidhuhu aduwa. Shaitani kwenye nini ni adui, nanyi mfanyeni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi, hakika kazi yake ni kuulingania umma uelekee katika moto wa Jahannam. Anauita umma, yeye kazi yake ni kuita. Adui namba tatu, tamshindaje sasa? Utamshindaje sasa? Nikasome, huyu ni msomi kuliko wewe. Tafanya sana ibada, mfanyaji huyu kuliko wewe. Sawa wazee wangu, nijikite kwenye ucha Mungu. Huyu alikuwa mcha Mungu kuliko wewe. Na alienda kuwachomoa wacha Mungu kwenye sekta zao, akawabwaga jahannam. Ukiwa alimu anakuijia kwa ulama wako hivyo hivyo. Ukisema mimi mcha Mungu, mtu wa dhiki anakuja kwa dhiki, atakupigia dhiki mpaka wewe utasema wewe ni bwana mkubwa. Sijui vipi utamchomoa huyu bwana. Sasa majawabu ya mitihani yote hii mitatu, Allah akasema hakuna mwanadamu atakayeweza. Yeye Allah ndo anasema hakuna mwanadamu atakayeweza kushinda. Kwanza amekuwekea adui wa kwanza, unatembea naye, unalala naye, unaamka naye, popote uko naye, nafsi. Inna nafsa la amaratun, inakuamrisha, sio inakuhusia. Inatoa nini?
Sasa wewe ufanye juhudi huyu nafsi mpaka kuamrishe nini? Sheikh, ufanye harakati na juhudi kumbadilisha huyu bwana mpaka aanze kukuamrisha nini? Ufanye nini mpaka nafsi ikuamrishe kheri? Bila kukifanya hicho nafsi itakuamrisha maovu. Hata ukija kuswali hapa, lakini ukitoka utawaza maovu. Hata ukienda kusoma utawaza maovu, utakuwa mshirikina tu. Vipi ufanye ili nafsi ifikie hatua ibadilike ikuamrishe mema? Kazi ya nafsi kukuamrisha maovu, tena la amaratun. Si panafahamika? Naam. Sasa nafsi itabidi ifanye nini? Allah kaleta tiba yake, ila kaisha hukumu wanadamu wote watakuwa watafanyaje? Wataingia kwenye hasara na maangamizi, kuangamia kabisa. Alafu illa anakuja kuwavua harfu istithnau, anawavua watu ambao watakaosalimika. Sasa hao nani atakayesalimika? Atakayeweza kushikamana na mambo haya matatu, atakayeweza kushikamana na mambo majawabu haya matatu. Kila jawabu, yani likulli dai dawau, kila gonjwa lina dawa yake na tiba yake. Kwa hiyo kila uwezi shehe ukaumwa malaria ukapewa dawa ya UTI, utazidi kufanyaje? Naam, fazadakumullahu marada. Ndio maana Allah anasema kwamba kuna watu eti wanasema wanamwamini Allah, kumbe wanamuhada, wanafanya vitu vingine kinyume na imani. Basi hawa wanajiangamiza wenyewe na Allah atawazidishia nini? Kwa sababu umekunywa dozi ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo maradhi yatazidi mpaka unywe dozi yenyewe. Ila isipokuwa nani atakayenusurika? Sasa hapa hajatajwa shekhe wala sifa, hapa zinatajwa sifa za watu wenye kushikamana na majawabu ambao Allah kayaweka. Ukiacha jibu moja umekwenda na maji. Illa alladhina amanu, jambo la kwanza, ila wale watakaoleta nini? Wakaimarisha nini? Walladhina amanu walam yalbisu imanuhum bidhulmin ulaika lahum al-amnu wa hum muhtadun. Wale ambao watakaoleta imani zao za kisawasawa, wakaimarisha imani zao, wakaacha kuchanganya na shirki, basi hawa ndio watakaonusurika na hawa ndio watakaoongoka, watakaopata hidayah, yani muongozo wa Mola wao wataongoza katika haki. Imani. Imani ndio tiba ya nafsi. Imani ndio tiba ya nini? Imewekwa ya kwanza kama ilivyowekwa ya kwanza katika Qur'ani mpaka katika hadithi. Juhudi ya kwanza mitume kana juhudi ala imani, walikuja kufanya juhudi dhidi ya imani. Juhudi ya kwanza kabisa ilikuwa ndio hiyo. Juhudi ya kwanza kabisa ilikuwa ndio hiyo. Hawakuanza na juhudi swali, funga, toa zaka, fanya. Hawakuanza na juhudi yoyote. Kwanza walianza na juhudi ya nini? Kwa sababu imani mahaluha, mahala pake ni wapi? Kwenye moyo. Na nafsi mahala pake ni wapi? Kwenye moyo. Kwa hiyo huyu bwana mkubwa aende kwanza kakae na mwenzake washughulikiane. Uwezi ukaumwa kichwa ukapewa dawa ya kutibu miguu. Kwa hiyo imani, nafsi ipo katika moyo, ndio ina ushawishi, inaendesha moyo na kubadilisha moyo uelekee katika maasi. Nafsi, inna nafsa la amaratu bisui, inaufanya moyo ubadilike badilike, ubadilishe yale maneno. Nani Allah? Alafu baadaye kupeleka katika wengine ndio wanaofanya. Nafsi itakuelekeza, serikali inafanya, rais anafanya, nani anafanya, Allah anafanya, lakini mvivu kweli anafanya kwa baadaye, yaani kama wanaofanya ni wengine. Na Allah akasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hawezi kubadilisha nidhamu ya taratibu za maisha mpaka nyinyi mbadilishe nidhamu ya maisha yaliyomo ndani ya nini, yanaendeshwa na nafsi zenu. Nafsi kwanza ielekee kwangu, nami nitaelekeza kwenu. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, Daudi alimwambia Allah hivi, Sikilizeni. Daudi anamwambia Allah hivi, ya Rab, kuwa kwa mwanangu Suleiman kama ulivyokuwa kwangu mimi. Kuwa kwa mwanangu Suleiman kama ulivyokuwa kwangu mimi. Allah akamjibu Daudi akamwambia, ya Daud, mwambie mwanao Suleimani hivi, awe kwangu mimi kama wewe ulivyokuwa kwangu mimi, ndipo mimi nitakuwa kwake yeye kama nilivyokuwa kwako wewe. Kwa hiyo nafsi hii sharti lake la kwanza, ili Allah abadilishe nizamu, anasema ibadilike nafsi imwelekee nani? Ndo Allah ataelekea katika mambo yenu. Sasa utaelekeaje kwa Allah? Wewe shikamana na la ilaha, ukiitambua hii na kuifata, huyo ndio Allah mwenyewe. Juhudi ya kwanza hiyo. Wama arsalna min qablika min rasul illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana. Juhudi ya kwanza, fa'lam annahu, fa'lam, kwanza tambua, jambo la kwanza kabisa, la ilaha illa. Na al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala naye akasema kuifasili wal asr illa alladhina amanu, akasema kwanza hapa inatakiwa ipatikane ilmu. Ipatikane nini? Nenda katika kitabu chake alichokitunga kinaitwa Usuli Thalatha, utakuta jambo la kwanza ipatikane ilmu, na elimu hiyo ya kwanza huwa ni al-ilmu maarifatullah, elimu ya kumtambua nani? Hiyo ndio elimu ya kwanza ianze. Kwa hiyo mwanadamu aanze kwanza kumtambua Mola wake, apate imani na yakini juu ya nani? Huo ndio msingi wa kutengenezekewa na mambo yetu fi dunia, kwa sababu imani kama haijawa madhubuti, shetani atakuja kuichezea, ataibadilisha, itaelekea vingine, simwelekee yule. Kwa hiyo nguvu ya imani itakufanya wewe kuibadilisha nafsi ianze kuelekea mema baada ya kuelekea nini? Ni nguvu ya imani. Ukiona mtu anafanya maasi, ujue imani, wanasema kabisa imani yake imefanyaje? Imeshuka. Ndio maana nafsi inapata pawa ya kuelekea asiyekuwa nani? Kwa hiyo kwanza imani. Panafahamika uzuri. Ndio Mtume katika hadithi ndani ya Imam Bukhari, hadithi ya Abdullah bin Umar, akasema bunya lislamu ala khams, Uislamu umebebwa kwa nguzo tano. Ya kwanza akasema shahadatun an la ilaha illa Allah. Kwanza ni hii. Sawa wazee wangu? Mtihani wa kwanza huo. Mtihani wa pili tulisema nini? Dunia na vitu vyake. Tiba yake ni amal. Tiba yake ni nini? Tiba yake ni amal. Ndio Allah alivyosema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Sawa? Hakika si dunia hii tumeipamba hii, tumewekea mapambo. Lengo lake linabluwahum, kwa ajili ya kufanyaje? Kuwapa mtihani. Haya, ayyuhum ahsanu, kati yenu nani atakayefanya amali kiusahihi? Kwa hiyo hili la mwisho ndio jawabu, ndio tiba ya hili ya dunia. Kwa hiyo endapo amali zitafanyika kiusahihi, ndio zitaenda kusafisha maradhi ya hubu dunia na athari zake. Panafahamika ndugu zangu, eh? Dunia ndio Allah akasema wa'milu, alivyoanza kusema illa alladhina amanu, imani ni tiba ya nini? Ya nafsi na vishawishi vyake. Kisha akasema wa'milu salihat, amali zilizokuwa nzuri ni tiba ya nini? Ya dunia na vitu vyake. Ndio pale Mtume aliposema katika hadithi, Ameanza kutanguliza bunya alislamu ala khamsi, akaanza shahadatu an la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid, kalimatu iman. Hii ndio tiba ya nafsi na vishawishi vyake. Kisha akasema waqamu sala wa atu zaka. Hizi ni ibadat, hizi ndio zote tukishikamana nazo kisawasawa zitaweza kwenda kutibia maradhi ya dunia katika nyoyo na athari zake, tukishikamana na amali. Panafahamika uzuri. Kwa hiyo ndio maana tukawekewa amali za kushikamana na msikiti. Allah akasema innama ya'muru masajid Allah, wala atakayeimarisha nyumba za Allah kwa kufanya amali ambazo Mtume aliziasisi msikitini, ukaimarisha amali, yani asili yake ni msikitini, matunda yake nje. Wakafanya juhudi ya kuimarisha amali za msikiti. Basi hawa jawabu lake kwanza, hawa ujue Allah atathibitisha imani zao na kadhalika, hawa ndio watakaofanyiwa ulaika hum muhtadun, hawa ndio watakaopata hidayah. Hidayah maana yake muongozo sahihi juu ya dunia, juu ya vitimbi vya dunia, dunia na vitu vyake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija mtu siku moja, wanasema sahaba, wanasema hakika tujawahi kupata faida kama leo, faida kama leo. Mtume akauliza, faida gani umepata leo? Yaani tumeenda kupigana katika vita, yani vita vimekwisha kwa haraka sana na tukapata ngawira nyingi, hakuna yani vita vimeisha kwa wepesi na tumepata ngawira nyingi. Wewe umepata ngapi? Akasema amepata wakia ngapi? Wakia 300. Na Mtume akamtoa katika wakia hizi, ni katika vitu vya nini? Vya dunia. Akamtoa huko akamleta kwenye amali. Akamwambia yeyote miongoni mwenu atakayeenda msikitini na kusoma aya ngapi, basi malipo yake amepata zaidi kuliko aliye nani ngawia 300. Kamuhamisha kwenye nini? Kampea kwenye nini? Ndio hizi taalimu zinaendelea msikitini, amali namna kama hiyo. Sawa eh? Hizi ibadati tukashikamana nazo vizuri sana, lakini hizi ibadati haziwezi kuwa na nguvu ya kutupelekea kuishinda nini mpaka hizi ibada ziwe zina roho. Yaani hizi ibada ni kama vidonge, umeelewa? Vidonge. Sasa kila kidonge ndani yake unakuta kina antibiotic. Kidonge unaliona ni kidonge, lakini kuna vile viini viko ndani, vile ndio vinaenda kushifia yale maradhi. Kwa hiyo ibada unaona kama ibada, lakini kiini cha ibada ndio kinaenda kusambaratisha maradhi, ambao ni nini? Ile nguvu ya imani ndio ifanyike katika ibada. Kama mtu hakufanya kwanza maandalizi ya imani, kakimbilia kwenye ibada, haitoweza kushifia chochote. Nafahamiana uzuri eh? Kwa hiyo ile imani ndio itakuwa antibiotic ya hizi ibada, ndio kila ibada ukiifanya italeta athari kubwa katika maisha yako. Jambo la kwanza. Mtihani wa mwisho tuisema mtihani wa nini? Ibilisi. Mtihani wa Ibilisi ndio Allah akatoa jawabu lake. Jawabu gani ametoa? Kwa kutumia walasri. Jawabu gani kasema? Watawasaw bil haqq. Watawasaw bil haqq. Haki, unaambiwa haki inaanzia mwanzo. Ile imani ndio haki. Sawa ndugu zangu eh? Imani ni nini shekhe? Haki. Afrika pata kutoka kwenye imani inakuja nini? Kupitia walaswilo, baada ya imani inafuata nini? Waamilu salihat. Zile amali unaambiwa zile amali ni ibadat mbalimbali na sheria mbalimbali za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote ndio waamilu salihat. Sasa hapa likaja sasa, wewe ambaye una imani na unafanya haya hizi ibadati mbalimbali, basi watawasau bilhaqi, waamrishe watu sasa Haki waamrishe watu juu ya hiyo imani, na uamrishe watu, waite watu kwenye hayo hizo ibadati, uwaite watu katika hiyo imani na uwaite watu kwenye hizo ibadati. Hiyo ndio haki. Nenda katika tafsiri utakuta amekuandikia kabisa haki ni tauhid, al-iman, kadhalika wa mtithari awamirillah, ndio haki. Kwa hiyo wewe unaambiwa sasa, wewe mwenyewe bado unaambiwa, angalieni hizi wao, innal insana lafi khusr illa alladhina. Hapa hakuna wao, hapa ndio taarufi inaanza. Hapo ikatoka hapa ikaja waamilu swalihati. Kiunganishi kati ya imani na matendo na amali ni nini? Hapo katikati kuna nini? Kuna wao. Wao ni atu, wao ni atu. Huyu aliambiwa afanye juhudi ya imani, ndio anaambiwa afanye juhudi ya matendo tena. Baada ya kufanya juhudi za ibadati, amali mbalimbali, watawasau bilhaqi. Wewe tena unaambiwa wao, nakwambia tena na ufanye hivi, sio tu ufanye kimoja kinatosha, mwingine atafanya kingine. Hapana, wewe mmoja kwanza anza na imani, kisha nenda katika ibada, baada ya hapo fanya na hivi. Alafu ikaja watawasau bisabr. Kwa hiyo anakuambia shekhe, tiba kuhusu Ibilisi hatujaifafanua hiyo. Anakuambia Mtume, Ibilisi hatibiwi. Unaweza ukawa na imani ile ile imani yako Ibilisi akaichezea. Unaweza ukaswali ile ile swala yako Ibilisi akafanyaje? Akaichezea swala yako, ibada zako. Unaweza ukawa mtoaji akakuchezea katika utoaji wako. Unaweza ukawa wewe mtu wa somo akakuchezea kwenye somo yako. Unaweza kuwa wewe ni mtu na amali mbalimbali, ima mtu wa tahajjud akakuchezea kwenye tahajjud zako. Ukisema wewe ndo kasome Qur'ani, Ibilisi ni msomi kuliko wewe. Au unasemaje Sheikh? Ukisema ukithirishe ibada, Ibilisi ni abidi kuliko wewe. Sasa mimi mcha Mungu, Ibilisi ni taqiyu kuliko wewe. Sawa eh? Akasema Mtume, dawa ya Ibilisi ni moja tu. Ni moja tu. Ibilisi haogopi swala, zaka, funga, hija, ibada zote. Huko Jamaratu watu wanapenda kutupa mawe. Yupo hayupo Sheikh? Si yupo kule? Kwani asili yake mpaka kutupa mawe ilikuwa nini? Sasa alikuwa yeye ndo anawashawishi mpaka ndo akasema rusheni mawe. Yale mawe yana athari kubwa. Yaani mpaka mfanye kumpiga sasa, kwa maana aondoki. Lakini Ibilisi anaondoshwa na kitu kimoja tu. Akasema pindipo muadhini anapoadhini, basi wewe humwambie ondoka, atakimbia mpaka kwenye majabali, ile milima ile, atakimbilia kule sehemu ambako hakuna kijiji kinachotoa adhana. Huko ndo adhana zote za mijini zimekatika, huko anaenda anaondoka kwa kasi ya upepo. Kwa kasi ya nini Sheikh? Ya upepo. Yupo kule. Kakimbia nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu adhana ni nini? Da'watun tamma, ni dawa iliyotimia. Kwa hiyo Ibilisi, alafu pakikimiwa kwa ajili ya swala yupo. Imamu anasema sau, naye anasema kidogo sogea hivi tuenee wote. Yupo. Imamu anasema baneni wahudul khala, fungeni zile nyufa zile, kwa sababu jamaa kaja. Ndani ya swala kuna kisomo kinapigwa cha Sudais, mtu anapiga sauti nzuri mpaka analia na jenyewe lipo. Muda mwingine linampa ria hata mwenyewe imamu, lia kwanza, fanya hivi, lemba sauti, fanya hivi, linaanza kumchezea huko. Maamuma huku, mbu sio mbu, viwashawasha sio viwashawasha, wanajikuna ovyo. Akitoka nje atajikuna ndani, mara Paja linawasha, sijui ndevu zimefanya zimepinda, yani vurugu, mradi khushui yenu iondoke tu. Yupo kwenye swala na visimamo vinaendelea, Qur'ani inasomwa na imamu na yeye yumo, anaogopa Qur'ani. Sasa wewe ukasoma usema mshinde ibilisi. Haya, hii ibada kubwa katika ibada zote ya kwanza kufaradhishwa nini shehe? Anakimbia kwenye swala, ila akakimbia kwenye nini? Panafahamika. Kwa hiyo huyu anayekuja kutoa amri ya kuja kuishawishi nafsi iende kwenye maovu, huyu mdhibiti kwa dawa. Ukifanya dawa ataikimbia nafsi yako, utaweza kuicontrol. Kwa hiyo tiba ya ibilisi ni nini? Sawa. Mwenye kushikamana mambo haya matatu, ofa ya Allah anampa subira. Anampa nini? Anampa subira katika hizo amri hizo utendaji katika imani yake. Subira isiyokuwa na imani ni feki. Anakupa subira katika ibada zake. Subira isiyokuwa na toa feki. Anakupa subira katika dawa. Na kisha kupa subira katika haya yote. Subira tafsiri yake niliwaambia, subira tafsiri yake nyingine ni nini? Nini? Ushindi. Umeelewa sheikh wangu? Subira tafsiri yake nyingine ni nini? Ni ushindi. Kwa hiyo Allah anakupa ushindi. Chukua ngome ya ushindi yote. Tuzo la ushindi ili hapo. Na huko akakwambia asiyekuwa na subira hana kitu. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum subira. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsi min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashiri. Yote mitihani hiyo kwa mtu mwenye subira hakuna chochote. Lakini huyu subira kapewa. Subira ni tuzo unapewa shekhe. Eti mtu amesikiliza hutuba ya subira, shehe amezungumzia hutuba kuhusu subira, anatoka ndani nyumbani, da, kuanzia leo mimi na subira. Eti subira ni maamuzi. Watu wanaenda kuisoma subira Maka na Madina na sehemu mbalimbali katika dunia, wanasoma somo la nini shekhe? Allah anawaambia subira ameisoma kwenye kitabu, lakini hiyo ni theory, bado practical. Sasa njooni huku majumbani. Anaanza kutia njaa kidogo, kawa mshirikina, msomi huyo. Tiwania kidogo tayari kawa mganga kuloga watu. Ukimchezea tu anakupiga. Yaani anatumia hiyo hiyo elimu yake maajabu ajabu. Mara kakuvimbisha guu, mara hivi na vile. Wanarogana watu. Huyo huyo anadanganya watu, kasimama hapa, ba kuna msikiti najenga huko nini? Matapeli kama hawajawahi kupita hapa. Wana elimu kabisa, anakuchambulia nini nini, mwisho anakupigeni. Leo naenda kumkopesha, unamuona huyu ni msomi, labda ni chukua bana, nimekuamini. Hakulipi. Mtasumbuana mpaka lini? Hakuna mwaminifu kabisa. Na Mtume akasema la dina liman la amana la, hana dini mtu ambaye si mwaminifu. Na yote haya tumepupia mabalaa ya dunia na mapenzi yake kwa sababu imekosekana nini? Subira. Kwa hiyo ni tuzo, ni tuzo. Atapewa nani tuzo hii? Mashehe, nani atapewa tuzo hili? Hii subira ndio tuzo. Naam, atapewa yule atakayeshikamana mama ngapi? Maana huyu kafanya kweli. Wewe hata shuleni ukifaulu mtihani hivi, hata pale wanaosoma Qur'ani vizuri kwenye mashindano, aliyepatia si ndio anapewa tuzo? Aliyekosea? Sasa kwa hiyo wewe Allah kakupa majawabu ya huo mtihani, umefaulu, tuzo lake ni nini? Mashaallah. Subra ndio amali kubwa kabisa katika amali ya mwisho ni subira, ndio ngao ya mwisho hiyo subira. Am hasibtum an tadkhulul janna, hivi nyinyi mnadhani mtaingia peponi bule bule?
Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum was-sabirin, kabla Allah hajawajua wanayefanya juhudi miongoni mwao na watu wenye subira wakasubiri. Kwa hiyo hamwezi kuingia peponi. Subira. Panafahamika uzuri. Kwa hiyo subira, tuzo hii atapewa mwenye kushikamana mambo matatu. Kwanza akafanya juhudi ya imani. Pili akafanya juhudi ya amali, akatekeleza manake amali. Hizi amali, hizi ibadati ndio zinaenda kuzaa husnu akhlaki, tabia na matendo mazuri mbalimbali. Nafahamiana? Yaani kama bila ibadati hizi hakuna tabia nzuri itakayokuja. Hizi tabia hizi nini hizi? Tanha anil fahsha wal munkar, si swala na zaka, ukizisoma hizi asili yake ndio zinaenda kutengeneza tabia ya mtu, akhlaki ya mtu. Kwa hiyo hizi zikifanyika kwa uzuri, kwa usahihi, na unaambiwa ili ibada ikubalike inahitaji mambo mangapi? Mambo mawili. Sawa? Ili ibada ikubalike inahitaji mambo mangapi? Ibada ikubalike inahitaji mambo mawili. Jambo la kwanza inahitaji kitu kinachoitwa haqiqatul ibada. Inaitwa haqiqatul ibada. Ya kwanza inaitwa maarifatul ibada. Ya pili ndio inaitwa haqiqatul ibada. Maarifatul ibada ni nini? Ni elimu. Sawa? Maarifatul ibada ni nini? Yaani ili ibada ikubalike alafu ikufanye wewe uwe na matendo mazuri, yani ikuzalishie hivyo vitu. Jambo la kwanza ipatikane maarifatul ibada ambayo ni nini? Ya pili ipatikane haqiqatul ibada ambayo ni imani. Ibada yoyote ukiifanya kwa misingi ya ilmu na imani ndio inajuzu. Kazi ya ilmu ni nini? Unaambiwa kazi ya ilmu katika ibada ni kukubainishia, sawa? Ni kukubainishia hidayatun ila al-a'mal. Kazi ya ilmu katika amali, kazi yake nini? Hidayatun ila al-a'mal, kaifiyatu infali amrillah. Kazi ya elimu, kazi ya kwanza hidayatu ila al-a'mal, kaifiyatu infali amrillah, kukuongoza. Elimu kazi yake ni kukuongoza katika nini? Amali. Vipi utaitekeleza amri ya Allah? Vipi utaitekeleza? Kitu gani kitakuonyesha namna ya utekelezaji? Kitu gani kitakuonyesha? Elimu. Kwa hiyo kazi elimu ina kazi mbili mpaka tatu. Kazi ya kwanza katika amali, hidayatu ila al-a'mal, kaifiyatu infali amrillah, ni kukuongoza katika amali namna kuitekeleza hiyo amri ya Allah. Jambo la pili, kazi ya pili ya elimu, tibyanu lihududillah, ni kukubainishia ile mipaka ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, min alhalal wal haram, katika mambo ya halali na nini yenyewe ndio itakunyambulia hili halali, hili haramu, hili fanya, hili hii faradhi, hii mubaha, hii makruh, namna kama hiyo. Elimu ndio itakunyambulia namna kama hiyo. Panafahamika uzuri eh? Hiyo ndio kazi ya pili ya elimu. Tibyanu lihududillah ni kukunyambulia, kukubainishia ile mipaka ya Allah, min alhalali walharam. Kwa hiyo kazi ya kwanza kukuongoza kwenye ibada, ima kwenye amali, kaifiyatu infali amrillah. Vipi ni swali? Elimu. Vipi nifunge? Elimu itakuongoza namna ya kufunga. Nafahamiana uzuri eh? Jambo la pili ndio inaitwa haqiqatul ibada. Haqiqatul ibada al-iman. Hebu angalia, umesikia hiyo ibada yako ukiifanya kwa misingi ya elimu, yani nimeswali kama elimu inavyoelekeza, nilipofundishwa ni swali, nimeswali kama Mtume alivyoswali, Lakini bado tambua peponi huendi. Hii elimu inakuonyesha kazi yake ni kukuongoza tu kwenye ibada, vipi uswali, au sio? Lakini kukubalika kwa ibada bado, kubulia tule ibada bado. Hakika tule ibada inakuja imani. Kazi ya imani ni kuifanya ile ibada ikubalike, yani tashihul a'mal wa tazdadul iman. Kazi yake ni kusahihisha sasa ile amali uliyoifanya ili uweze kufanyaje? Kukubalika mbele ya Allah na kuzidisha imani yako. Hii ndio kazi inayofanywa, yani ili ibada ikubalike inahitaji mambo mawili. Inahitaji ya kwanza nini? Elimu. Ya pili nini? Imani. Ndio maana Allah anapotaka kumwelezea mafanikio mja anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati. Kaitaja imani, lakini katika imani na utendaji hapo kuna nini? Kwa hiyo matendo hayawezi kupatikana kuwa mazuri kupitia ibada mpaka ipatikane imani na elimu. Elimu iko kati na kati baina ya imani wal amali. Katikati kuna nini? Kuna elimu. Sawa sawa, eh? Ikipatikana imani ikapatikana na elimu, habari zimekubalika. Hii ndio misingi ya kukubalika ibada. Ndio akasema katika usuli fiqh wanachuoni wakasema kukubalika kwa ibada kunahitaji mambo mawili. Akasema ikhlas wa mutaba. Umeelewa? Ikhlas wa mutaba. Ikhlas ni nini? Aliulizwa Mtume kuhusu ikhlas. Ikhlas ni nini? Akasema ikhlas ndio imani. Imani nini? Akasema imani ndio ikhlas. Mutaba ni nini? Mutaba ni ilmu. Panafahamika? Mutaba ni nini? Mfano imamu unaambiwa hivi, sallu kama raaitumuni uswali, tuswali kama alivyoswali nani? Hapa nani kamuona mtume anaswali? Kwa ili tuweze kujua mtume kaswalije, inatakiwa tufanyaje? Kwa hiyo ukisikia mutaba ni elimu. Kwa mimi nimezungumza kifalsafa nyingine. Kuna siku moja nilikuwa nikizungumza sababu za kukubalika ibada, shehe mmoja akasema umekosea, akaleta kitabu. Kitabu hichi hapa, albamu fulani, anasema kukubalika kwa ibada ni ikhlas na mutaba. Nikamwambia elimu yako ni finyu kweli kweli yani. Hiyo ikhlas nikampeleka katika hadithi ya Mtume alipoulizwa kuhusu ikhlas, akasema ikhlas ni nini? Nikamwambia mimi nimesema jambo la kwanza nini? Akakubali. La pili umesema ni nini? Wanachuoni wamesema mutaba. Nikamwambia sawa. Nikamwambia tunatoa mfano. Mtume kasema sallu kama raaitumuni. Wewe umeona mtume anaswali? Akasema hapana. Ili sasa uswali kama ilivyoswali yeye, unatakiwa ufanyaje? Maana huwezi kukimbia Madina, kaisha kufa huyo. Nitakuwa ufanyaje? Nitasoma. Kwa hiyo kusoma ni nini? Akabaki ameinama. Shehe bana, samani msikurupuke kutoa kasoro kwa elimu ya tahdhiri. Wewe umeokotokota kielimu unakuja kutoa. Kwa hiyo hii falsafa mimi nilizungumza mimi, hakuna aliyezungumza falsafa hii ya ilmu na nini na imani, ndio ikhlas na mutaba, ndio sharti ya kukubalika nini. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza tumeelewa mtihani wa mwanadamu na tiba yake. Tunataka tumalize tufunge somo. Tumeelewa mzee wangu? Mtihani wa kwanza wa mwanadamu ni mtihani wa nini? Nafsi. Huu ndio mtihani wa kwanza. Hapa mwanadamu achomoi. Inna nafsa la amaratu bisu, nafsi inamuamrisha mwanadamu kwenda kwenye maovu. Kwa ili uweze kuibadilisha nafsi ielekee katika mambo ya kheri, ufanye juhudi ya nini imam? Imani. Imani ndio tiba ya nafsi. Tumemalizana hapo eh? Imani ndio tiba ya nini? Ya nafsi. Na riwaya nyingi mbalimbali ambazo zimekuja huku za kuja kuonyesha hili jambo. Tiba ya pili, adui wa pili tumesema mtihani wa pili ni mtihani wa nini? Dunia na vitu vyake. Ndio dunia ikaja ikapambanishwa na hizi amali, ibadati mbalimbali, amali, dhikri, tilawati alquran, Ibadat mbalimbali hizi ndio hizi ni mashambulizi ya kushambulia dunia isiweze kuathiri moyo. Sasa tunakwa vipi hizi ibada zitaweza kukupa nguvu ya kushambulia mapenzi ya dunia yasikuathiri vipi? Mpaka hizi ibada uzifanye kwa misingi mingapi? Msingi wa kwanza ufanye ibada kwa nini? Kwa imani. Msingi wa pili ufanye ibada kwa nini? Kwa elimu. Utatoboa. Utatoboa kwenye dunia. Sasa mbona huyu shekhe kafeli? Shehe penda dunia, shirikina nini? Unajua kafeli kwa sababu gani? Msingi kule mwisho hana. Mwanzo msingi ni nini? Hajaanza kuitibia nafsi yake kwanza. Yeye kaenda kusoma tu. Kaenda kufanyaje? Hajaanza kuitibia nafsi yake kwanza. Mtume aliambiwa kwanza watibie watu nafsi zao. Qur'ani hii haiwezi kukupa tija kama hujaanza na imani. Tunaelewana shehe wangu? Hadithi nda Imam Tabarani wa Ahmad, hadithi ya Abdullah bin Umar. Sikizeni hadithi ya Abdullah bin Umar. Akasema Abdullah bin Umar ni mtoto wa Umar bin Khattab. Anasema hivi huyu sahaba, laqad ishtu burhata min dahri wa inna ahadana yu'ta al-imana qabla al-Qur'an. Akasema kwa hakika mimi nimeishi kitambo kidogo, wakati mrefu kidogo, maana yake nimehudhuria wakati wa Mtume na nimeishi mpaka wakati wa tabiina na namna kama hiyo. Aliishi muda mrefu kitambo kidogo. Akasema utaratibu ulivyokuwa katika zama zetu sisi tulikuwa mtu anaanza kwanza kuimarisha imani yake kwanza kabla ya kuanza kuisoma hata Qur'ani yenyewe. Panafahamika? Anasema imani ile ikiwa madhubuti, watanziru suratu ala Muhammad, na ilikuwa ikishuka sura kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, fayata'allam halalaha wa harama, na tukajifundisha ya halali na haramu, wama yambaghi an yaqifa indahu minha. Walikuwa wanapata hata ile nguvu ya kuweza kuyasimamia yale ambayo wameyasoma, nguvu ilikuwa inapatikana. Thumma laqad ra'aytu rijalan ya'ti zaman, kisha nikaja kuona watu katika zama zilizofuata kule. Sawa mzee wangu eh? Akasema yu'ta ahadukum alqur'ana kabla al-iman, wao wanaanza kwanza kuipupia kuiendea Qur'ani kabla ya nini shehe? Ya imani. Fayaqra'u ma baina fatihati alkitabi ila khatimatihi, wanajifundisha Qur'ani, wanaisoma kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wanahifadhi, wanakuwa mahafidh. Wama yadri ma amirahu wala zajira, na baada ya hapa hawatopata yani kupata ile uelewa ufahamu sahihi wa makatazo wala maamrisho hawatopata. Wama yambaghi an yaqifa indahu minhu, wala hawezi kupata ile nguvu ya kuweza kuyasimamia hayo walioyasoma. Wayanthirahu nathira diqal, na Qur'ani yote inazuiliwa kheri yake, elimu yote waliyosoma inazuiliwa nini? Sasa huyu sheikh akimbilia kusoma, kaacha usuli msingi. Haya, Qur'ani yake itakuwa na kheri? Wazee, Qur'ani itakuwa na kheri? Si sababu wewe anasema hakuna kheri. Panafahamika eh? Hadithi katika Sunan ya Imam Ibn Majah, hadithi ya Jundu ya nani huyo? Jundu bin Abdullah. Anasema huyu sahaba Jundu bin Abdullah anasema kunna ma nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa nahnu fatayani hazawira, nasi tukiwa vijana, bado vijana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kututengeneza nini? Alianza kututengeneza kiimani. Baada ya kutengeneza kiimani, kisha akaja akaanza kutufundisha Qur'ani. Akasema hii Qur'ani kazi gani ilifanya? Fazadadna bihi imanan, Qur'ani ilizidisha imani zetu ambazo tulizotengenezewa na Mtume, ikazidisha. Hivi ndio tulivyoanza. Kwa hiyo sasa unamwona msomi leo anakwenda wrong kwa sababu msingi, nafsi bado haijatulia, nafsi haijafanya tena, hajaidhibiti nafsi. Nakuta mtu akisoma anakuwa jeuri, mdharau watu, mpumbavu tu. Wewe unadharau watu, eti elimu yako inakufanya udharau watu, elimu yako inakuona wote wa motoni wa peponi wewe. Si uchizi huo?
Unajua chizi akiwa jalalani pale, watu wanapita wenye akili, anawaangalia na washangazi, jamaa ya machizi kweli kweli, yani anaacha hapa, sijui anakimbilia wapi, wakati habari zote ziko hapa kwenye lile jalala lile, habari zote ziko hapa, angalia anakwenda wapi. Unakuta anacheka anatikisa kichwa. Nyinyi mnasema chizi anacheka, kumbe hakuchekei nyinyi, hamwendi pale alipo yeye, mnakwenda huko. Sasa ndio elimu za uchizi ziko hivi, wote wamepotea, wewe tu. Wakikaa wenzio hapo, unaenda kukaa kule. Umewahi kuona chizi anakaa pamoja na watu? Chizi siku zote umewahi kuwakuta wako kikao wanajadili maendeleo? Hakuna. Yeye ndio kikao. Yaani yeye kamaliza kila kitu na alipo hapo, yani tayari kaendelea. Ana haki ya kukaa na nyinyi kitu gani? Nyinyi mumfuate yeye, na akimfuata na kukimbieni. Kwa hiyo ndio alivyo. Kwa hiyo leo mnaweza mkakusanya hapa, mtu akajitenga akaenda kule, ukimuuliza ana elimu. Si chizi tu. Kwa sababu gani? Kaacha msingi, nafsi inamwamrisha kujitenga. Kujitenga ni maasi. Nendeni katika Qur'ani mkaangalie. Kujitenga ni maasi. Maswahaba walivyopita katika wa'tasimu bihablillah, acha wanaitwa wema waliotangulia, wajuzi juzi wenye taasubi. Kwa sababu leo kuna wema waliotangulia yani maalum tu wako waliopangwa na wenye dhehebu, wema ndio wao waliotangulia. Ukisikia mtu anasema wema waliotangulia wako sijui sita sijui saba, wao wao tu, sio maswahaba. Sisi wema waliotangulia tuangalia maswahaba. Wema waliotangulia unaviangalia vya juzi juzi hivi vimekuja kuleta fitna tu. Nendeni katika tafsiri, maswahaba wametafsiri vipi wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Faraka ilivyokuwa ni mbaya, Sheikh. Faraka ilivyokuwa ni mbaya, mtu anajitenga na kaa kule, amemwasi Allah. Tena unaambiwa hii faraka hii, sawa imamu, yani faraka ni mdogo wake na shirki. Faraka ni mdogo wake na nini? Minal kabair, katika madhambi makubwa ya kuangamiza yale saba yaliyotajwa na Mtume. Ya kwanza nini? Ya pili? Ya pili nini? Ya pili nini? Kuwa. Na Allah anakuambiaje kwenye Qur'ani? Alfitnatu ashaddun min alqatl, fitna ni mbaya kuliko kuua. Ndio faraka hiyo. Faraka inazalisha fitna, faraka ndio fitna hiyo. Hiyo ndio inazalisha fitna, na fitna ni mbaya kuliko kuua. Sasa ikiwa fitna ni mbaya kuliko kuua, sasa hii fitna itakuwa ni mdogo wake na nani? Si shirki? Namna kama hiyo. Na adui wa namba mwisho ni Ibilisi, na tiba yake ni nini? Basi. Au kuna tiba nyingine Mtume kaisema? Kuna tiba nyingine? Hamna. Eti swala. Swali? Kwani hapo huwa hayupo kwenye swala? Dawa peke yake, tunaenda mambo kwa dalili. Sawa wazee wangu. Kwa hiyo tushikamane na haya mambo matatu, tutafanikiwa, tutapata tuzo. Tukishikamana mambo haya matatu tutapata nini? Shekhe, tuzo umeifahamu eh? Tuzo tukishikamana na iman, amal, yani ibadat wa da'wa. Tuzo gani tunapewa na Allah? Subira. Hii ndio tuzo Allah anatupa subira. Subira maana yake nini? Anatupa tuzo la ushindi. Ndio subira. Mitume walishinda kwa nini? Wema waliotangulia walishinda kwa subira. Walipata majanga, madhara, manini, walishinda kwa subira. Walishinda kwa subira. Subira ni tuzo la ushindi. Anakupa Allah automatically. Sio unaenda kulipata wewe Madina ulienda kusoma. Panafahamika vizuri? Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali sote. Tumelielewa somo? Sasa imani itakujaje Sheikh? Akasema imani inapanda kwa hijra. Imani inapanda kwa nini? Imani inapanda kwa hijra.
Yaani kupatikana kwa hiyo imani, hijra. Alafu ibadati hizi zitapanda kwa nini? Yaani ibadati tutapata nguvu ya ibada kwa nini? Ha? Kwa nini? Na nini? Hiyo imani ukija na ilmu. Kwa hiyo hapa nafasi ya pili ni ilmu. Imani si ndio ishaanza tayari? Nafasi ya pili ni ilmu, ndio itatuzalishia matunda ya ibada. Panafahamika? Ndio zile taalimu zinazoendelea. Taalimu zetu zitatupa nguvu ya ibada, kwa sababu kwenye taalimu ukisoma unasoma maisha ya maswahaba, fadhila za amali, ndio unapata nguvu za amali hizo. Unajifundisha na masaili namna kuzitekeleza hizo amali yenyewe. Nafahamiana eh? Kwa hiyo tu elimu zote, yani taalimu zote, taalimu al-fadhail wa taalimu al-masaili zote inatakiwa tuzifanyie kazi. Masaili inakuonyesha namna kutekeleza, fadhaili inakupa nguvu ya kutekeleza. Ukisoma masaili peke yake tu unakuwa mjuzi lakini mvivu wa kutekeleza, ndio unakuwa mnafiki. Kwa hiyo fadhaili itakupa nguvu ya kutekeleza, masaili itakufundisha namna kutekeleza. Nafahamiana uzuri? Kwa hiyo hapa inatakiwa taalimu. Panafahamika uzuri eh? Alafu inakuja dawa. Jaura hii ndio itakupa mazoezi ya dawa, ni jaura. Mazoezi ya imani khuruji, mazoezi ya ibada ni taalimu. Tumefahamiana uzuri? Mazoezi ya kukuza imani yetu ni nini? Hijra eh? Mazoezi ya kutupa nguvu za ibada nini? Yaani taalimu, tunaweza kusema hivi. Sawa eh? Mazoezi ya kutupa nguvu ya dawa ni nini? Jaula. Uwezi ukajipa mazoezi tu ajifundisha dawa kwenye ukuta. Huko. Panafahamika eh? Huko ndio utapata nguvu ya kutembea kuwafuata watu. Hiyo kutembea ndio katika sira za mitume wote, maana yake kuwafuata watu. Kwa hiyo kuyatekeleza kwake haya, imani ya kwanza. Imani inakuzwa kwa nini? Imani inakuzwa kwa nini? Au mnataka dalili? Sawa? Walladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah walladhina awaw wa nasaru ulaika hum almu'minuna, hao ndio waumini wa wenye imani ya kweli. Watu gani? Waliofanya hijra. Kabla ya hijra, kabla ya nini shekhe? Hebu nifunulie humo kwenye msahau fasta fasta kama utapata aya ilisema ya ayyuhalladhina amanu Maka. Amna shekhe, wala usifunue. Sawa eh? Maka kabla ya nini? Maswahaba hawajafanya hija, hakuna aya hata moja. Maswahaba wanaitwa ya ayyuhalladhina amanu, hakuna iliyoshuka kwa enyi watu wenye imani, hakuna. Imani ilithibitishwa baada ya hijra. Walivyohajiri tu wakatukuzwa, wakasifiwa kwanza. Nyinyi mliohajiri na wale waliopokea nyinyi, yani mmeonyesha kwa kwamba huku kufanya kwenu hijra hii ndio imani ya kweli. Kwa imani inapatikana kwa nini? Kwa hijra. Sasa mazoezi ya hijra, Mtume akasema lan tanqatul hijra, haito katika hijra maadama aljihadi, maadam juhudi ya dini bado inaendelea. Kwa hiyo juhudi ya dini inakwenda kwa hijra. Inakwenda kwa nini? Haikatiki hijra kama juhudi ya dini bado inaendelea. Na hizi ibada taalimu zake ndio zinazotusukuma katika ibada. Ndio Mtume akasema yeyote atakayeswali, atakayefanya ibada kinyume na mafundisho yetu, basi ibada hiyo haitokubalika. Ibada hiyo, atakayefanya ibada kinyume na nini, ibada yake haitofanyaje? Maana yake imekosa taalimu, imekosa na taalimu inatakiwa zote, taalimu al-masail na taalimu al-fadhail. Panafahamika eh? Na hapa tena zoezi la dawa hilo liko wazi, ndio ilifikia mpaka maswahaba. Omar ibn Khattab anatembelea hapa, Ibilisi mwenyewe anasema alipokuwa anaulizwa na Mtume, unaweza kumpoteza Abubakari?
Wakatajiwa maswahaba kama wanne alitajiwa. Akasema Abubakari siwezi. Huyu Abubakari nilimshindwa hata akiwa bado huko kwenye ujaji, nitamweza sasa hivi aliyakuwa na imani ya kweli? Akaulizwa kuhusu Umar, akasema Umar mimi siwezi kumpoteza. Umar akitembelea upande wa mashariki, mimi magharibi, sitaki hata yani tuonane tukutane hata yani huko mimi huko. Kwa hiyo hawa wote walipambika na dawa, ndio maana hakuweza kuwasogelea. Abubakar amesilimu tu akaanza dawa, Umar kasilimu tu akaanza dawa, atamtembelea nani? Kwa hiyo ndio na maswahaba kwa ujumla wote walikuwa ni madai, wote walikuwa nini? Ndio maana alishindwa kuwa nani, ndio shetani mpaka akatoa ahadi, nikiwashindwa hawa tawafuata wengine. Na ndio maana Mtume alikuwa wakipumzika dawa kidogo tu anaambia atakuja kufanya fitna. Yaani mkitaka muangamie, pumzikeni dawa. Kuna siku akasemaje maswahaba? Wakasema tu hivi, sasa wanamwambia Mtume, sasa sisi tunaona kidogo tufanye fanye na mambo yetu, yani hali huko za uchumi zimekuwa wamekaa shura, hawajaenda hata kwa Mtume kumwambia. Wanasema jamani, tukamwambie Mtume kidogo yani tupumzishe hizi harakati hizi kidogo, hii tupige pige kwanza dili za nini za kutafuta mavazi na nini, na sisi kidogo tuonekane watu, hata watoto wetu nao wafanyaje, wapendeze pendeze, waonekane watoto kweli, wapendeze pendeze. Mtume akaambiwa la tujibka amwalukum wa auladukum innama yu'adhibuhum Allah, yani akasema usije ukapendezeshwa ukavutiwa, tujibu ukavutiwa na hizo mali walizokuwa nazo wenzio, kwa sababu hawatoki, mali zao ziko nyingi, alafu watoto wanaonekana wazuri, wanavaa vizuri, wala nizamu ya watoto wao isije kakushangaza kuonekana nyinyi mko marofa namna kama hii. Kwani mimi Allah, innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha, akasema hivyo, yani hakika Allah anataka kuwaadhibu kupitia hizo mali zao, sizimewavutia mali hizo, mali na watoto, Allah ndio anataka wapigie hicho hicho. Kwa hiyo nyinyi msije mkashangazwa mkavutiwa na vitu kama hivyo. Kisha walipokuwa wenyewe wanajadili hivyo, aya ikashuka kwa Mtume, akaambiwaje Mtume? Akaambiwa kwa hakika hawa mabwana wanataka kujitia katika maangamizo kwa mikono yao. Walipofika kwa Mtume wakasomea hiyo aya, sahaba moja akasema hii aya ni kile kikao chetu cha shura kule tulikuwa najadili kule, tupumzike kidogo. Hichi ndio Allah katukungunta katuzibua hapo. Kwa hiyo apumziki mtu, apumziki. Sasa sisi leo nakuta eti dai staff. Vipi shehe? Ah, mimi nishakatoka bana, kipindi kile bado tuko Haramaini kule. Naona wewe ulikuwa bado hujaanza eh? Kwa hiyo sasa hivi kapumzika, anakula pension. Anakula? Kuna dai aliyestaafu. Dawa ni kazi ya mitume. Kuna mtume aliyestaafu? Lakini alhamdulillah uzuri wa Allah yeye analipa hata ukistaafu. Kwa sababu ikiwa watu wa serikali wanalipwa, amestaafu analipwa na Allah. Hivi Allah kweli ashindwe kumlipa mtu aliyefanya kazi yake ya dawa? Anashindwa mzee wangu? Allah muwalipa, yani nani, serikali inawajali watu hawa waliostaafu waliofanya kazi serikali, inawajali serikali, si ndivyo shehe? Inawapa wanaita viinua mgongo, waenda kujenga Mbande, wengine ndio huko, wengine Chanika huko mwisho, wanaenda kujenga huko na viinua vyao mgongo. Serikali imewatupa kule, kapumzikeni na kiinua mgongo hicho. Unakuta tu na likiti lake la kuegemea kule, kastaafu, mstaafu wa serikali unamjua tu, au sio? Jeuli jeuli, kwa sababu kajenga namna kama hiyo. Sasa vipi Allah ashindwe kumtunuku kumpa kiinua mgongo dai aliyefanyaje, aliyestaafu? Sheikh Uthman, unajua malipo ya dai aliyestaafu? Imam, unajua malipo ya dai aliyestaafu ni dhiki ya maisha. Ni nini? Ndio ahadi ya Allah ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume. Malipo ya dai aliyestaafu ni kumsaliti na dunia. Panaeleweka eh? Ni dhiki ya maisha. Hata ukijenga maduka 10, sikiliza atakapokupeleka. Utakwenda mputaputa. Bwana mmoja subhanallah, nilimpigia simu kipindi naumwa, nikamwambia Sheikh, fanya muamala kidogo. Akaniambia Sheikh wangu, nina madeni nadaiwa na kampuni hadi hapa nilipo, yani wewe mimi nakuona una nafuu wewe mgonjwa kuliko mimi ninayetembea.
Kwa kweli nilimuonea huruma kwa sababu ya hivyo nijia tukanijia hadithi kama tano mfululizo za Mtume sana, nikamuonea huruma. Kasema Mtume hakusema uongo. Unamuona mtu anaenda kazini kila siku. Yaani unaweza kukuta kafia kwenye store au kwenye meza hiyo ya ofisi. Sishangae. Ni mtumwa. Kwa hiyo Allah anakukungutia huko kwenye sehemu yako. Dhiki ya maisha. Watatueleza watu wenye mambo yao. Bali insanu ala nafsihi, kila mtu anajijua shekhe namna anapopelekeshwa, kwa sababu ahadi ya Allah inasema, hadithi al-Qudusi hiyo inasema inda al-Imam Ibn Majah, hadithi ya Abi Huraira, anasema inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah anasemaje? Allah anasema hivi, ya bun adam, ya mwanadamu, tafarragha li ibadati amla sadraka ghina wa asudda fakrak wa in lam taf'al mala'atu sadraka shughlan wa lam asudda fakrak. Hadithi nyingine ikasema kwa kwamba kama hutoridhika, wa in lam tarda, kama hutoridhika, mimma qasamtu bi, kutokana na kile nilichokugawia hutoridhika, anasema sallatu dunia, na kusalitia nini? Na kukabidhi tu dunia. Na Allah anasema yeyote aliyepumzika na hii juhudi anaitangazia dunia, ambaye ya dunia, ewe dunia wewe, ikhdimi man khadamani, mtumikie anayenitumikia mimi Allah, mpe riziki zake, mpe fungu lake yule ambaye ananitumikia, ananitangaza mimi. Wastakhdimi man khadamaki, na mpeleke puta na spidi, muendeshe, mpelekeshe yule ambaye anakutumikia wewe, kaniacha mimi. Amri ya Allah kwenye dunia. Dunia ni kiumbe wa nani? Sasa dunia itakuacha. Haya ndio malipo ya dai aliyefanyaje? Dai kastaafu, anauza ekashusi, mkalishe chemba, mpeleleze kidogo, takwambia namna mwendesho wake wa biashara uko vipi. Kwa hiyo hii ndio malipo ya dai aliyestaafu, ni dhiki ya maisha. Dhiki ya nini? Hiyo ndio ahadi ya Allah. Mwenyezi Mungu atufahamishe. Kwa hiyo tufanyeni juhudi ya imani. Juhudi ya imani inafanywa kwa hijra. Walikwenda watu kwa Mtume wakamwambia sisi tuna imani, wakaambiwa nyinyi hamna imani. Allah akawaamrisha waamrisha wafanye hijra, ndio nitaenda kuwapa tuzo la imani. Panafahamika vizuri. Kwa hiyo tufanyeni juhudi ya imani kwa kutoka makundi, ndio hijra hizi, makundi yanatoka mbalimbali. Hawa wanaenda kutafuta nini? Imani, ili kuweza kurekebisha nini? Nafsi zao. Ndio mtihani wa kwanza wa kushinda dunia na wa kuishinda nafsi. Ndio mtihani wa pili. Tukishatoka makundini tunakuja katika amali za msikiti. Sawa? Mtihani wa tatu ndio hivi tunazunguka jaura hizi, taasili namna kama hii. Hizi kuweza kumshinda mwana Israeli, tubaki huru, tutoke katika pingu yake. Hapo ndio tutafanikiwa. Wal asri imefunga ibada yote. Imam Shafi ndo akasema laiti isingeteremshwa sura yoyote nyingine ilikuwa inatoshelesha hii. Imetoa mwongozo tosha kabisa, ilikuwa inamaliza. Imeeleza kusudio la kuletwa mwanadamu duniani na hiyo mitihani yenyewe na tiba yake. Bado nini tena Sheikh? Imebaki ni kufuata tu. Ndio kule katika surati sura gani Al-Qiyama kule Allah anasema unapoisoma Qur'ani kisha ufanyaje? Ufuate. Umeelewa? Kisha ufuate. Kwa hiyo na sisi haya tumeyasikiliza, huu ndio ufafanuzi wa Al-Asri, imekuja kutafsiri malengo ya kuletwa mwanadamu duniani na hiyo mitihani yake na majawabu yake. Sisi tunamwomba Allah tujalie wenye kuyasikiliza na kuyafuata. Takuwa tayari inshallah. Tutafanya hijra, tutafanya taalimu za msikiti, tutafanya dawa, tutatembea jaula inshallah. Allah tukubali sote. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin.